Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Tumesema sura imegawika tulipoanza mwanzo katika sehemu tatu, na tukazitaja sehemu hizo kama ilivyo mwanzo. Tukasema kwanza maudhu ar-risala, uwepo wa ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad. Hiyo tumemwona kwa mtume namna alivyopewa utume na akaambiwa mwenda azimu, lakini si mwenda azimu. Na kija qissat ashabul jannati wal bustan, kimeshamaliza kisa cha watu wa bustani namna walivyokhini na Mwenyezi Mungu akawaondoshea baraka, baadaye wakajuta na wakatubia, na Allah labda huko mbele aliwapa aliokuwa kheri zaidi kwa sababu alitubia. Sasa tuko katika sehemu ya tatu, ni akhira wa ahwaliha. Hiyo ni akhira pamoja na misukosuko yake na shida zitazopatikana katika akhira. Na hii imekuja kuanzia kutajwa wale Waislamu, inna lilmuttaqina inda rabbihim, hakika wacha Mungu mbele ya Mola wao, jannati, watapata mabustani naim, yenye neema. Na mabustani haya bila shaka ni mabustani ya akhira. Jannatin inategemea sigha au siyaq. Siyaq ni ule mtungo wa maneno uliopo, unafasirika vipi? Unafasirika ni konde ya kilimwengu au unafasirika ni konde ya akhira? Konde ya akhira ndo tuna bustani hizo za peponi. Ama konde ya kilimwengu ni haya makonde yetu, kama ilivyokuja kile kisa tulichokusha kipita hivi karibuni, inna balawnahum kama balawna ashab aljannati, aljannati maana basatin, bustan. Hakika tumewatia mtihani watu wa Maka kama tulivyowatia mtihani watu tuliowamilikisha bustani, bustani ya hapa ulimwenguni. Lakini hapa jannatin, mabustani ya kesho akhira, kwa sababu siyaq, ule utungo unaonesha kwamba hapa tunaelezea akhira sasa hivi. Inna lilmuttaqina inda rabbihim, hakika kwa wale wacha Mungu mbele ya Mola wao, jannatin naim, watapata mabustani yenye neema, pepo hizo. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuwemo humo, amin. Allah anasema afanaj'alu muslimina kalmujrimin, hivyo tuwajalie huko akhira wale Waislamu wawe sawa sawa na wale waovu. Almujrimina, waovu, ukitaka fasiri makafiri ndio hivyo. Afanajalu almuslimina kalmujrimin, hivyo tujalie wale Waislamu wawe sawa sawa na wale waovu. Malakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi? Vipi mna hukumu? Mna hukumu wawe sawa sawa Waislamu na waliokuwa si Waislamu? Hawawi sawa sawa. Malakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi? Vipi mna hukumu? Am lakum kitabun fihi tadrusun, au mna kitabu mnakisoma? Amna kitabu mnakisoma kilichokwambieni kwamba hawa watu watakuwa sawa sawa kesho akhira? Hakuna kitabu kinachosema hivyo. Inna lakum fihi lama takhayyarun, hakika mtapata ndani ya kitabu hicho kama kiko mnayoyachagua. Lakini hakuna kitabu kinachosema kwamba kitakuwa sawa sawa kafir na Muislamu kesho akhira. Hapa ulimwenguni tunaweza tukapewa neema sawa au yeye akazidi, yawezekana. Lakini kuanzia mauti pale hata kufa si sawa sawa. Mahyahum wa mamatuhum, uhai wao na kufa kwao la haiwi sawa. Sura nyingi zinasema hata kufa kwao si sawa sawa. Tunakuta Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzula min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Huku ni kufa kwa Waislamu. Ama wale makafir namna watavyokufa, anatuambia Allah katika sura nyingine, tutaisoma surati Naziati pia inasema hivyo, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Tujalie kufa kwao na kuhuika kwao sawa sawa? La, sivyo hivyo. Wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika wenye kutoa roho kwa nguvu. Wanashitati nashta, na naapa kwa malaika wenye kutoa roho kwa upole. Kwa hivyo hapa tusijalie kwamba Waislamu watakuwa sawa sawa na makafir kuanzia kifo mpaka kesho akhira. Inna lilmuttaqina inda rabbihim, hakika kwa wacha Mungu mbele ya Mola wao jannati naim, watapata mabustani yenye neema. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin, hivyo Waislamu wawe sawa sawa na waovu. Malakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumun, vipi mnahukumia hayo? Am lakum kitabun fihi tadrusun, au mna kitabu ndani yake mnakisoma kinachosema nini? Kesho akhira Waislamu na makafiri sawa sawa. Nani kasema hivyo? Inna lakum, hakika mtapata kama kipo kitabu hicho, fihi, ndani ya hicho kitabu mchokisoma, lama takhayyarun, yale mnayoyachagua mtayapata. Am lakum aymanun alaina, au mna ahadi inayotokana na sisi ya Allah, au kuna ahadi inayotokana huku juu kwetu sisi. Baligha, ahadi hiyo ipo kwa ukweli, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama ahadi hiyo ipo, kwa maana Qur'ani imesema hivyo, kwa sababu Qur'ani itahukumu mpaka siku ya kiyama. Basi kama imetajwa ndani ya Qur'ani Waislamu na makafiri sawa sawa, inna lakum, hakika mtayapata hayo kwenu, lama tahkumuna, mtayahukumia. Kwa hapa Mwenyezi Mungu anasema hakuna ahadi, hakuna kiapo na ahadi aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba kafir na Muislamu atakuwa sawa kesho akhira. Salhum, waulize Muhammad hao wanaojidai kwamba makafir na Waislamu atakuwa sawa kesho akhira, waulize ayuhum bidhalika zaimun, nani katika wao anadai dai la uongo? Ndio zaimun. Zama alladhina kafaru an lan yubathu qul bala wa rabbi latubathunna, wamedai makafir kwamba hawatofufuliwa, waambie sivyo hivyo, na hapa kwa Mola wangu mtafufuliwa. Kwa hivyo zaam ni dai la uongo. Ukiona ipo zaama ni dai lililokuwa halina uhakika. Tazumun, mnadai dai la uongo. Ay salhum, waulize Muhammad, ayuhum, nani katika wao, bidhalika zaimun, anadai hivyo kwamba makafiri na Waislamu watakuwa sawa sawa kesho akhira. Am lahum shuraka, au watakuwa na mshirika kwao huko akhira atakao wasaidia. Wataambiwa falyatu bishurakaihim, na waite hao washirika wao, in kanu sadiqin, kama wanasema kweli, hebu na waite hao washirika wao waje wahakikishe haya kweli, akhira tutakuwa sawa. Hakuna usawa akhira baina muislamu na makafir.
Waislamu watakuwa na malipo yao na makafiru watakuwa na malipo yao. Ndo hapo tutaikuta katika juzu ya Amma huko, watasema lao tungekuwa na sisi mchanga, tutasema kwa maana hukumu itapitishwa kwa wanyama wote, watageuzwa mchanga baada ya kushapewa hukumu. Lakini na makafi, wayaqulu alkafiru, atasema kafir kesho akhira baada ya hukumu, ya laitani, e laiti mimi, kuntu turaba, bora na mimi ningekuwa mchanga. Kwa maana bora na mimi ningekuwa ng'ombe au mnyama. Nimemuona mnyama amegeuzwa mchanga, na mimi bora ningekuwa kama yule mnyama. Hiyo itakuja tafsiri yake tukifika katika juzu ya Amma. Nani anasema kwamba watu watakuwa sawa? Anakataa Allah subhanahu wa ta'ala. Am lakum kitabun fihi tadrusun, amna kitabu mnachokisema kwamba kafir na muislamu na muovu atakuwa sawa. Inna lakum fihi lama takhayyarun, kama kiko kitabu kinachosema hayo yatakuwa sawa, mtapata mmechagua. Am lakum aymanu, amna ushahidi, mna kiapo kilichokuwa cha kweli, alaina, kinachotoka juu yetu, balighatun, kilichokuwa cha kweli kabisa, na kiapo hicho au ahadi hiyo, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama inasimama. Kwa maana kimo ndani ya Qur'ani. Kama kimo ndani ya Qur'ani, inna lakum lama tahkumun, hakika mtapata hayo mnayohukumia. Salhum, waulize wao wanaojidai kwamba makafir na Waislamu watakuwa sawa. Ayuhum, nani katika wao, bidhalika zaim, kwa hilo wanadai dai lenyewe la uongo. Am lahum shurakau, au wanawashirika wao watakaowasaidia kesho akhira kuwapeka manzila ya Waislamu. Faliatu bishurakaihim, wataambiwa walete washirika wenu, wanawaleta washirika wao. In kanu sadiqin, kama wanayosema ni ya kweli. Yauma yukshafu an saqin, siku utakapokunjuliwa mguu au muundi. Saq ni bana goti mpaka kifundo cha mguu hapa, hiyo ndio saq. Waltafati saqu bisaqi ila rabbika yawmaidhin masaq hatta idha kalla idha balaghat at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafati saqu bisaq ila rabbika yawmaidhin al-masaq. Wakati roho ikifika katika pinga za shingo, wataulizana wanaohudumia mgonjwa pale, nani atamponesha, nani atampa dawa? Na yeye atajua kwamba leo ndio mwisho wangu hapo. Wadhanna annahu alfiraq, hapo ndio ameshatoka roho. Faltafati saqu waltafati saqu bisaq, utaunganishwa mguu juu ya mguu, kwa maana utaikwa sawa, muundi na muundi. Ila rabbika yaumaidhin almasaq, kwa Mola wako tu ndio marejeo na maelekezo ya siku hiyo. Kwa hivyo siku utakaokunjuliwa mguu, tafsiri iko hivyo, yani siku watakapofufuliwa watu. Yauma yukshafu an saqin, siku utakapokunjuliwa mguu, siku watapofufuliwa watu. Wayudauna ila sujud, na wataitwa kwenye kunyenyekea kwa Allah. Fala yastati'un, hawatoweza kusujudu huko, hawatoweza kuamkia hishma ya Allah, wataikosa. Tofauti na Waislamu, viungo vyao vitakuwa vimekakamaa, havitoweza kupinda kama vilivyokuwa vinapinda huku, akaweza kunyenyekea kwa Allah. Kunyenyekea kwa Allah hawatoweza. Ndio yauma yukshafu an saqin, siku atapokunjuliwa mguu, kwa maana siku atapofufuliwa. Imeletwa habari hiyo kwa maana siku atakapoinuliwa miguu yao waweze kuweza kwenda kama walivyokuwa wakienda huku katika ulimwengu. Yauma yukshafu an saqin wayudauna ila sujud, na wataitwa katika kwenda kumnyenyekea Allah. Fala yastati'un, hawatoweza kwa sababu migongo yao haitoweza kuinama, itabakia sawa sawa, hawatoweza kuinama, Khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili, manyonge, kama wameonewa hivi. Tarhaquhum dhillatun, utawafinika unyonge. Dhillatun, kiza. Waqad kanu yudauna ila sujud, na hakika walikuwa wakiitwa kwenye kusujudu. Ile ukisikia adhana, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ndio adhana hii. Hapo walikuwa wakiitwa kwenye kwenda kusujudu, wende wakasali. Adhana, na adhana ni ukumbusho kwa wale walioghafilika. Kuna masahaba waliokuwa wamebobea katika sala, adhana inamfika msikitini, anaambiwa kwa nini wewe? Asema hii adhana kwa walioghafilika, mimi sitaka minal ghafilin, siwezi kuwa katika walioghafilika. Adhana wanawakumbusha waliokuwa wameghafilika na makazi, mimi mapema nishajiondoa katika ghafla. Kwa hivyo hapa waqad kanu yudauna ila sujud, walikuwa wakiitwa kwenye kusujudu, kwenda kumwabudia Mwenyezi Mungu. Wahum salimun, wazima, viungo vinakubali kupinda na hawakwenda, hawatopewa uwezo wa kusujudu siku hiyo. Fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith. Ndio maana ataulizwa ma salakakum fi saqar, kipi kilichopelekeni katika huu moto? Watasema qalu lam naku minal musallin, hatukuwa wenye kusali, wala naku nutimu almiskin, watajua kosa lao, wala hatukuwalisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tumezama juu ya waliozama. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, katika batil, tumezama katika batil, waliozama katika batil, na tulikuwa tukikanusha siku ya mwisho. Hatta atana alyaqin, bimaana almaut, mpaka ilipokujia uyakinifu wa kufa. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, hawatofaa uombezi watakaombea watu kama hao. Kwa hivyo khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili. Tarhaquhum dhilla, utawafunika unyonge. Waqad kanu yudauna ila sujud, walikuwa wakiitwa hawa katika kwenda kusujudu kwa Allah hapa ulimwenguni katika sala. Wahum salimun, na wazima, hawana ugonjwa wowote. Fadharni, niachie mimi tu Muhammad. Waman yukadhibu bihadha alhadith, huyu mwenye kuikanusha hii Qur'ani, hawa kina Abu Jahal, kina Walid ibn Mughira na wengine hao, niachie mimi tu, hauna haja ya kugombana nao Muhammad. Fadharni, basi niachie mimi tu. Waman yukadhibu bihadha alhadith, na hawa wenye kuikanusha hii Qur'ani nitawatosheleza mimi hao. Sanastadrijuhum, tutawavuta kidogo kidogo. Istidraj, kwa maana tutawapururia. Istidraj inaitwa. Sanastadrijuhum, tutawavuta kidogo kidogo, watakuja huku kidogo kidogo. Min haithu la ya'lamun, pahala wasipopaelewa. Wa umli lahum, na nawapatao tu, nawapa muda, nawapa wende wanakokwenda. Inna kaidi matin, hakika mbinu zangu ni madhubuti, nitakapowakamata nimewakamata kweli kweli. Am tasaluhum ajran, maana kharjan imekuja, am tasaluhum ajran ay kharjan, au nawauliza malipo. Huku kusali ukiingia msikitini kuna malipo fulani. Msikitini milango wazi, adhuhuri, asiri inafunguliwa kabla la asiri, gharibi iko wazi, isha iko wazi, hufungwa kidogo tu kwa wezi wasije wakaiba vilivyomo ndani, lakini alfajiri washafungua milango bure. Mtume anauliza kwa sababu anaulizwa kwamba anataka malipo kweli. La, Kwa kukebehiwa wale waliokuwa hawataki kusali. Am tasaluhum ajran, au nawauliza malipo ya kugharimia katika kufanya ibada. Fahum min maghramin muthqalun, katika kugharimia wanaona uzito. Hakuna ibada inayogharimika. Utasema hija je? Usinipeleke kwenye hija, hija hailipwi. Hija unalipa mwendo wako wa kwenda na kula yako, lakini kuzunguka Al-Kaaba, kwenda Safa wa Marwa, hakuna malipo ya kuzunguka Al-Kaaba mzunguko mmoja ali fulani, hakuna hiyo. Kuzunguka bure, Safa wa Marwa bure, kwenda kusimama Arafa bure, ila utalipia gari ya kukupeleka Arafa. Sio kanipeleka kwenye hija ukasema mbona basi hija tunalipa. Walio Makka wanaweza wakahiji bila ya hata riali moja, kama itakuwa hapahitajiki riali. Lakini wewe unataka kupelekwa kwa ndege, gari ya kukuchukua mpaka upelekwe Makka, gari ya kupelekwa mpaka Madina, gari ya kwenda Arafa, gari ya kwenda Mina, unalipia zile huduma, sio hija yenyewe. Ila ndo Mwenyezi Mungu akasema man istataa ilaihi sabila, ateweza kumiliki njia, sio ibada. Ibada bure. Walillahi ala nnasi hijjul baiti inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamina fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Hata Ibrahim alipoambiwa waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Kwa hivyo zile gharama ndo zinazolipiwa, lakini hija yenyewe bure na swala bure, kila kitu bure. Ndo akaulizwa Mtume, am tasaluhum ajran, au nawauliza malipo katika kusali hawa? Fahum min maghramin muthqalun, wakawa katika kugharimia wanaona uzito. Am indahumul ghaibu, au wana siri waliokuwa wanaijua kesho akhira, kwamba akhira tufanikiwa sisi. Siri fahum yaktubuna, wanaandika kwa siri hiyo. Fasbir lihukmi rabbika, subiri Muhammad katika hukumu za Mola wako. Wala takun kasahibi lhuti, wala usiwe kama mtu wa samaki. Alhuti ni samaki, wenye anasema chewa, lakini kaja kama faltaqamahu lhutu wa huwa mulim, akamezwa na samaki. Huyu Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Nabii Yunus ana majina, Yunus ana sahibu lhut, anaitwa Wadhannun. Dhannun idh dhahaba mughadhiban, wakati alipoondoka hali ya kuwa ameghadhibika. Kwa nini alighadhibika Nabii Yunus? Nabii Yunus alipelekwa kwa watu wake, wakamkanusha wasimfate. Akaona madhali hawataki wao, basi mimi niondoke nifate nchi nyingine watakao nikubali, bila ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alikuwa akiwaondosha mitume wake baada ya kuwapa amri, ondoka usiku, fatana na wao waliokuamini. Yunus hakupata amri hiyo, akajiondokea kwa presha iliyomfika. Hawataki, hawana kwenda nchi fulani, kwenda pakawa pana kivuko, akaomba avushwe, akapanda ndani ya jahazi kwa haraka haraka. Hiyo jahazi likawa lina matatizo pale baharini, ikabidi wakamchagua nani mzito humu, akakutikana Yunus. Na Yunus alikuwa na abdun abiqun, abdun abiqa, mtumwa aliotoroka kwa bwana wake. Yunus ni mtumwa? Naam, mtumwa wa Allah, kaondoka bila ya amri, kwa hivyo kawa mtumwa, akatoswa. Alipotoswa, faltakamahu lhut, akammeza samaki pale. Walaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yubathun, kama hakuwa mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu angekaa katika tumbo lake mpaka siku ya kufufuliwa. Anajua Allah namna ya kumweka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, subhanaka la ilaha illa anta inni kuntu minadh dhalimin, subhanaka la ilaha illa anta.
Akazitoa zile zikamuunguza samaki, akatafuta maji aba akamtoa. Kwa hivyo Muhammad, watakukera watu wako, usipande presha kama alivyopenda Yunus. Ndio maana ikaja falaula qaryatun kanat amina fanafauha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna alayhim adhab alkhizi fi alhayati dunya wamatta'nahum ila hinin. Hakikuweza kutokea kitongoji, falaula kanat qaryatun amina, hakikutokea kitongoji kilichoamini, fanafauha imanuha, ikanufaika na imani yake, illa qauma Yunus, illa watu wa Yunus, lamma amanu, zama walipoamini, kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati dunya, tuliwaondoshia adhabu ya unyonge hapa ulimwenguni, wamatanahum ila hinin, tukawastarehesha mpaka kila mmoja akafa kwa ajali yake. Hapa inasemekana watu wa Yunus walipoona adhabu, kiwingu kimetanda, wakamtafuta Yunus wende wakamwamini kwake, hayupo. Wakamtafuta alim min qaumi Yunus, unaweza kusema ni sahaba wa Yunus, mwanachuoni katika qaumi Yunus. Wakaambia Yunus katuonya na adhabu na ile pale inataka kuanguka, tuseme nini? Akasema qulu, semeni, ya hayyu hina la hayy, ya hayyu yuhyi almauta, ya hayyu la ilaha illa ant, ewe ulo hai hakuna hai illa wewe. Ya hayyu hina la hayy, palikuwa hapana lo hai upo wewe. Ya hayyu yuhyi almauta, mwenye kuhuisha wewe ndio ulo hai. Ya hayyu la ilaha illa anta, ewe ulo hai hapana mola ila wewe. Kiwingu kikaondoka, ndio ikaja hiyo falaula qaryatun kanat amina, hakikutokea kitongoji kilichoamini, fanafauha imanuha, ikanufaika na imani yake, illa qauma Yunus, illa watu wa Yunus, lamma amanu, walipoamini, kashafna anhum adhab alkhizi fi alhayati dunya, tuliwaondoshia adhabu ya unyonge katika ulimwenguni hapa, wamatanahum ila hini. Kwa hivyo na mtume anaambiwa usubiri na maudhi yao hao, fasbir lihukmi rabbika, subiri na hukmu ya Mola wako, wala takun kasahibi lhuti, wala usiwe kama yule mtu wa samaki Nabii Yunus, idh nada, wakati alipolingania akaita, wa makdhum, hali yumo katika shida na adhabu, mateso makali ya ndani ya tumbo la shewa. Huko akasema subhanaka la ilaha illa anta inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akenda akamtoa katika tumbo lake lile. Usiwe kama huyo. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, lau kama hazikumfika neema za Mola wake, lanubidha bil arai, tungemtupa ufukweni, wa madhmumun, hali ya kuwa mnyonge. Fashtabahu rabbuhu, akamchagua Mola wake, faja'alahu minas salihin, akamjalia miongoni mwa watu wema. Wa in yakadu alladhina kafaru, na wamekaribia makafiri, la yuzliqunaka biabsarihim, kukutelezesha kwa macho yao. Hapa walisema Muhammad pale anaposoma aya zake tumtolee macho makali, atafadhaika huyu, hasomi. Katika mbinu za kutokuipokea Qur'ani za makafiri hizo, tukimtolea macho makali basi atatetereka huyu, hatosoma tena. Ndo akaambiwa wa in yakadu alladhina kafaru, wamekaribia makafiri, la yuzliqunaka biabsarihim, kukutelezesha kwa macho yao, kwa kutazama walivyokodoa na kuyatoa macho ili utetereke Muhammad. Lamma sami'u dhikra, wakati waliposikia huu ukumbusho, kwa maana Qur'ani. Lakini mtume katulia, anasomea. Mwisho wayakuluna, wanasema innahu la majnun, ama huyu mwendawazimu hata umbabaishe vipi hababaiki. Huwezi ukambabaisha mtume wakati anaposoma Qur'ani. Toa macho, piga kelele. Wanaambiwa wakati anaposema falghau fi, pigeni makelele tu ili ataacha, la'allakum tughlabun, ili mtashinda nyinyi. Mkishapiga makelele pale anaposoma Qur'ani yake mtashinda. Lakini bado mtume sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea hutosahau. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, fanya haraka, fanya taratibu. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana.
Kwa hivyo Mtume akabaki na utulivu aliofundishwa na Jibril, na unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in yakadu alladhina kafaru, wamekaribia makafir, la yuzliqunaka bi absarihim, kukutelezesha au kukuondosha katika unayoyasoma Muhammad kwa macho yao wanapokutazama. Wanataka utetereke, wanataka ubabaike, ndio maana wanakutazama sana ili uweze kubabaika Muhammad. Usisome ati kwa kukutazama sana. Tizameni mnavyotizama. Wayaquluna lamma sami'u dhikra, wakati waliposikia ukumbusho. Wayaquluna, na wanasema innahu la majnun, huyu mwendawazimu hatetereki, hata ukimfanyia vipi Muhammad anasoma kama kawaida. Wama huwa, haikuwa hii Qur'ani illa dhikrun lilalamin, isipokuwa ni ukumbusho kwa wale viumbe. Hii Qur'ani ni ukumbusho, basi anetaka kukumbuka na akumbuke. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, wallahi hakika tumeifanya hii Qur'ani iwe nyepesi kuwa ukumbusho kwenu. Yassarna alqur'ana lidhikr, tumewepesisha Qur'ani kuwa ni ukumbusho. Lakini je, fahal min muddakir, wako wale wenye kukumbuka? Kama wako wenye kukumbuka na wakumbuke. Fasbir lihukmi rabbika, subirisha kwa hukumu ya Mola wako Muhammad. Wala takun kasahibi lhuti, usiwe sawa sawa na yule mtu wa samaki. Nabii Yunus huyo anaitwa Dhannun. Idhnada, wakati alipoita, wa huwa makdhum, hali ya kuwa yumo katika shida. Laula an tadarakahu ni'matu min rabbih, lau kama hazikumdiriki neema za Mola wake, lanubidha bil arai, tungemtupa katika ufukwe wa madhmumu, hali ya kuwa mnyonge kabisa. Lakini ametupwa na afya yake, akaoteshewa matango, ni matango na haya majani majani ndo alokula katika figili figili, ni nzuri hizi katika mwili. Faambatna min shajaratin min yaqtin fajtabahu rabbuhu, akamchagua Mola wake, fajalahu min as-salihin, akamjalia miongoni mwa watu wema. Wa yakadu alladhina kafaru, wamekaribia makafir, la yuzliqunaka biabsarihim, kukutelezesha au kukukengeusha kwa macho yao. Lamma sami'u dhikra, wakati waliposikia uonyo Qur'ani. Wayaquluna, mwisho lamma sami'u dhikra wayaquluna innahu la majnun, hakika huyu ni mwendawazimu. Wama huwa, hakuwa hii Qur'ani illa dhikrun lilalamin, haikuwa hii Qur'ani illa ni ukumbusho kwa viumbe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa thabit katika kuisoma hii Qur'ani na akafata miongozo ya Jibril alaihi salatu wasalam. Wakawa makafiru wameshindwa namna kumpinga Mtume Muhammad, ama kwa kumtelezesha au kwa kumbabaisha au kwa kumfanyia mbinu yoyote, kwa kumfanyia makelele. Mtume akawa thabit na akathibitishwa na Mwenyezi Mungu, usiwe mwenye kuhamaki kama alivyohamaki Nabii Yunus, akawaacha watu wake akakimbilia kwa watu wengine, lakini hao watu wengine hakuwahi kufika, akarejeshwa huku huku na wale watu wakaamini. Walipoamini akaja kwa watu wake kama kawaida, na baadaye akalingania, akaaminiwa Nabii Yunus alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Mtume akaambiwa usiwe na kama yeye, ukaja ukapanda presha kwa hizo mbinu za makafir, na Mtume akawa muthbit, akawa amethibiti katika alivyofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwafikisha, akawa anasoma Qur'ani kwa utulivu kama alivyokuwa anasomeshwa na Mtume na Jibril alayhi salatu wasalam. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Katika ile aya ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, au zidisha juu ya hapo nusu, nasoma Qur'ani kwa usomaji uliokuwa mzuri. Na Mtume akawa usomaji wake ni mzuri, tilawatun Iliyokuwa kwa kila hukumu panapo aya ya kufikiria rehma za Allah, anataka rehma, na pana aya za kuomba maghfira, anaomba maghfira. Hiyo ndio tilawa iliyokuwa nzuri. Na penye aya kutaka msamaha anaomba msamaha, na pana aya kutaka rehma za Allah anaomba rehma. Na ndio na sisi tunaomba tusome kama alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tupate rehma kwa hii Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kum assalam.